الذي رفع أهل العلم درجات وجعلهم مصابيح هدى ونبراس حياة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد المعلم الأول وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أما بعد، kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu wa umma jemedari wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama leo insha Allah taala, ama siku ya leo pale atakapo Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na fadhila zake, nitazungumzia unwani ya maudhui yangu itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala lam yati bi shahr Ramadhan abatha. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuletea sisi mwezi wa Ramadhani bure bure. Allah subhanahu wa ta'ala hajatuletea sisi mwezi wa Ramadhani hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao unapatikana kwa mwaka mara moja, na ndani ya huo mwezi kuna fadhila ambazo ni kubwa sana, kwa maana mwezi huu ni kama vile ofa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, anasema Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallama, raghima anfi rajul, imeangamia kwa mtu, kwa maana mtu mzima amepata hasara. Dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, yule ambaye Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atatajwa mbele yake, alafu mtu huyo akaacha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi mtu huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema mtu huyo amepata hasara. Wa raghima anfi rajul, na vile vile amepata hasara mtu dakhala alayhi Ramadhanu, mtu ambaye mwezi wa Ramadhani umemfika, mwezi wa Ramadhani umefika, ingali na yeye yuko mzima wa afya, ingali na yeye yuko ni mzima. Thumma nsalagha, kisha mwezi wa Ramadhani ukaisha, kabla an yughfara lahu, kabla yeye hajasamehewa madhambi yake. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu wa kwanza aliyepata hasara ni yule ambaye jina lake limetajwa alafu akaacha kumswalia, mtu huyo amepata hasara. Mtu wa pili ni yule ambaye atafikwa na mwezi wa Ramadhani alafu mwezi wa Ramadhani ukaisha na ingali yeye hajasamehewa madhambi yake, pia mtu huyo amepata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kunako na hadithi hii tunapata kutambua ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Muislamu baada ya kuwa ashafanya mambo yake katika miezi mingine hiyo yote, inatakiwa unapofika mwezi wa Ramadhani uwe ni ofa kwake yeye kwa ajili ya kujipatia thawabu na kwa ajili ya kusamehewa yale ambayo yeye ameyafanya katika la miezi mingine. Vile vile waraghima anfi rajul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na vile vile mtu amepata hasara man adraka indahu abawahu, yule ambaye atawadiriki wazazi wake wawili au mmoja katika na wazazi wake, falam yudkhili aljanna, kisha mtu huyo akaacha kuingia peponi. Ndugu zangu ni katika imani, yule ambaye atakuwa na mzazi ima ni mmoja ima ni wawili, kwa maana kwa mujibu wa hadithi hii tunapata kujua ya kwamba wazazi ni moja ya njia ambayo itakupeleka wewe kuingia kunako na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inatokea mahala Muislamu kuna mwezi wa Ramadhani kama huu, Muislamu anaweza akafuturisha watu chungu nzima, anaweza akaita watu kuja kufuturu kwake, watu hata 50 au watu 10 au watu 5, akawafuturisha kwa vyakula.
Shadid, katika masikitiko ambayo ni makubwa, mtu huyo anayefuturisha watu watano na zaidi, futari mbalimbali, chakula kizuri mbalimbali, unamkuta mzazi wake yeye yuko anafuturu muhogo kwa uji usiokuwa na sukari. Ndugu yangu katika imani, je, huu ni wema ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuwafanyia wazazi? Je, huu ni wema ambao unamfanyia mzazi, mzazi ambaye yeye amekufundisha wewe kula vizuri, lakini unamsahau? Ndugu yangu katika imani, mtu wa mwisho ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amepata hasara ni yule ambaye atawadiriki wazazi wake alafu kisha akaacha kuingia katika na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu fi shahri llahi almubaraka, sisi tumo katika na mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi ambao ni mtukufu. Wa shahru alladhi yati fi sanati marratan wahida, ni mwezi ambao unakuja kwa mwaka mara moja. Hunaka hikmatun adhima, kuna hikma kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala kuleta mwezi wa Ramadhani kwa mwaka mara moja. Allah subhanahu wa ta'ala lam yati shahra ramadhana abatha, Allah subhanahu wa ta'ala hajatuletea sisi mwezi wa Ramadhani ambao unapatikana kwa mwaka mara moja kwa ajili ya mchezo mchezo. Jaa shahru ramadhana, umekuja mwezi wa Ramadhani, alladhi ishtahara bifadlihi al-akhbari, mwezi ambao habari zake na fadhila zake washehe washazielezea katika sehemu mbalimbali, na habari zake kila Muislamu anazijua kiumakinifu. Rawa Imamu Ahmad an Abi Hurairata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mamoja katika habari, mamoja katika fadla ambazo zipo kunako na mwezi wa Ramadhani. Tuangalie hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad, msimulizi Abi Huraira, radha Allah zimwendee sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba Mtume sala na salam zimwendee, kala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, umepewa umati wangu, ummati khamsun khisali, umati wangu umepewa mambo matano fi Ramadhani, katika na mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umati wake huu umepewa mambo matano kunako na mwezi wa Ramadhani, lam tu'tuhunna ummatun min al-umami qablaha, mambo hayo matano ambao wamepewa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakupewa umati mwingine wowote ule isipokuwa ummatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na mambo hayo yanapatikana kunako na mwezi wa Ramadhani tu. Jambo la kwanza ambalo ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepewa katika na hayo mambo matano, anna khulufa saim atibu inda Allahi min raihati al-miski. Jambo la kwanza ambalo ummatu Muhammad tumependelewa na tukapewa, ya kwamba harufu inayotoka kunako na kinywa cha yule ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani, hata kama ni mbaya, hata kama harufu ile inakera kwa watu, hata kama watu wanaweza wakamhama mtu yule kwa harufu mbaya ya kinywa chake kwa yeye kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini mambo matano ambayo ummatu Muhammad tumependelewa kwamba ile harufu inayotoka katika na kinywa cha mfungaji atibu inda Allahi, ni nzuri na inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min raihatil miski, kuliko harufu ya miski. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa na hakupewa umati mwingine wowote ule. Jambo lingine, anna almalaika, ya kwamba malaika tastaghfir lahum hatta yuftiru, malaika wanaombea msamaha ummatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wamefunga. Allah, malaika wanamwombea msamaha wale watu ambao wamefunga mwezi wa Ramadhani mpaka pale ambapo wao watakapokuwa ni wenye kufungua. Ndugu yangu katika iman, hiyo ni fursa ya pili ambayo vile vile umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa kunako na mwezi huu wa Ramadhani. Umati mwingine ambao pia hiyo ni fursa ya tatu ambayo tumependelewa, haukupewa umati mwingine wowote ule, anna Allah yuzayyinu kulla yawmin.
Jannatahu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ya mwezi wa Ramadhani kwa yule ambaye yeye amefunga, Allah subhanahu wa ta'ala anampambia pepo yake kila siku. Ndugu yangu katika imani, hilo ni jambo la tatu katika mambo matano ambayo ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallama wamepewa kunako na mwezi wa Ramadhani, ili tuweze kujua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huu mwezi wa Ramadhani hajatuletea sisi ili tuweze kubweteka bweteka, bali huu ni mwezi ambao inatakiwa Waislamu fadhila hizi tuweze kuzichuma vilivyo. Jambo la nne ambalo ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa katika na huu mwezi wa Ramadhani, mashaitani katika na mwezi huu wanafungwa. Hiyo ni fadhila iliyoje ndugu yangu katika imani. Yaani yule ambaye ni adui yetu, ambaye yeye alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mimi nitawapoteza hawa waja wako ili niweze kupata kundi kubwa la kuingia nalo motoni. Yule sheitani hivi sasa ashafungwa. Lengo na makusudio ni Muislamu aweze kuwa ni mwenye kufanya ibada na asipate usumbufu wa hali yoyote. Sasa swali kwa yule Muislamu ambaye analegalega kuna huu mwezi wa Ramadhani, ni nani ambaye anamsumbua? Kama sheitani ambaye alikuwa ni kisingizio tayari ashakula roho, ni nani ambaye sasa hivi anakufanya wewe upoteze katika na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Muislamu inatakiwa ubadilike kuna huu mwezi, kwa sababu huu ni mwezi ambao una fursa kubwa sana. Jambo la tano ambalo ni la mwisho ambao ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa, anna Allah yaghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anausamehe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi akhir lailati min hadha shahr, katika usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni fursa ambalo ni jambo la tano ambalo Waislamu tumepewa. Lakini mwezi wa Ramadhani shahru tab, huu mwezi ni mwezi wa tabu, ni mwezi wa mashaka. Walihadha, na kwa kudhani kwamba huu mwezi ni mwezi wa mashaka, wamefungiwa kunako na kutokumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yafrahuna idha dhahaba Ramadhan, wanafurahi pindipo Ramadhani inapokwenda kasi. Wayarjiuna ila ma kanu min adh-dhunub, na wanarejea katika yale ambayo wao walikuwa wakiyafanya kunako na madhambi. Ndugu yangu katika imani, utakuta kuna baadhi ya Waislamu wanafunga mwezi wa Ramadhani, lakini wanafunga kama vile ni tabu kwa wao. Utawakuta wengine wanafunga vizuri, lakini wanaposikia alfajiri adhana, afwan, wanaposikia adhana ya maghrib, pale wanapofungua sigara kwao imekuwa ni halali. Anapofungua mziki kwake umekuwa ni halali. Anapofungua kama ni watoto wa kike wa watu, imekuwa kwake ni halali. Ndugu yangu katika imani, huu ni mwezi ambao Muislamu inatakiwa ubadilike. Anasema mshairi mmoja, ya dhalladhi ma kafahu dhanbun fi Rajab, ewe yule ambaye haujatosheka, madhambi hayajakutosha, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala hakujakutosha kunako na mwezi wa Rajab. Umefika mwezi wa Rajab, wewe ukaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, haushituki. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao uko karibu na Shaaban, ukaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, haujashituka. Hatta asa rabbahu fi shahri Shaaban, mpaka ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kuna mwezi wa Shaaban. Umemwasi Allah katika na mwezi wa Rajab, haujashtuka. Umefika mwezi wa Shaaban pia umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, haujashtuka. Basi mshairi huyu anasema laqad adallaka shahra sawmu ba'dahuma, sasa baada ya kwako wewe ushamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kunako na hiyo miezi miwili haujashtuka, basi baada ya hiyo miezi miwili Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mwezi ambao ni mwezi wa Ramadhani baada ya hiyo miezi miwili. Fala tusayiruhu aidan shahru isyani, usije ukaufanya huu mwezi vile vile ni mwezi wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika mwezi huu watlu alquran wasabbih fihi mujtahidan, kuwa ni mwenye kusoma Qur'an na mwenye kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Akasema Kunta taarifu man sama fi salafi, wangapi ambao wewe ulikuwa unawajua ambao ulifunga nao katika Ramadhani iliyopita, min baini ahlin, katika watu wako, wa jirani, na katika majirani zako, wa ikhwanin, na katika ndugu zako. Hao wote, si sote hapa tuliopo ni mashahidi. Kuna watu ambao tulifunga nao katika ndugu zetu, katika majirani zetu na katika watu wetu wa karibu, lakini tumewazika hapa katikati baina ya Ramadhani na Ramadhani hii tushawazika, na wengine tumewazika siku moja baada ya kuingia Ramadhani. Nini kimewapeleka? Afnahumul maut, mauti yamewachukua. Sasa wewe Muislamu, fanya hii Ramadhani final chance, ifanye hii Ramadhani ni nafasi yako ya mwisho, kwa maana hautapata nafasi nyingine zaidi ya hapo. Ni kama vile mchezaji anapopata goli la penalty katika kipindi cha mwisho, na ndio penalty yake ya kwanza na ndio ya mwisho, hamna nyingine. Utamwangalia ni namna gani ambavyo atakuwa na uchungu bila akiikosa ile, na namna gani atakavyokuwa na hima ya kuipata ile. Kwa Muislamu katika ibada kuwa ni zaidi ya unavyokuwa katika na matamanio yako, katika na mwezi wa Ramadhan kuwa ni zaidi na namna ambavyo unavyofanya katika miezi mingine. Fanya kama huu mwezi ni mwezi wako wa mwisho. Ni namna gani utakavyofanya huu mwezi kuwa ni nafasi yako ya mwisho? Ikhwani, ndugu zangu katika imani, fa alayka bilqur'ani wasawm, jilazimisha na kusoma sana Qur'an na kufunga fi hadha shahr, katika huu mwezi, kwa sababu Qur'ani na funga, vitu hivi viwili katika hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, anasema asiyam, funga, wal Qur'an, na Qur'ani, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, siku ya kiyama vitamtakia mja msamaha. Funga itasema, ay rabbi, e Mola wangu, mana'tuhu at-ta'amu wash-shahawat, mja wako huyu alijizuilia na chakula, alijizuilia na kula kwa ajili yangu mimi funga, kwa ajili ya kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, naomba msamehe mja huyu. Na Qur'ani pia haitamwacha yule ambaye alikuwa akisoma Qur'an. Wa yaqulu al-Qur'an, na Qur'ani itasema manatuhu an-nawm bil-layl, ya Allah, mja wako huyu alijizuilia kutokulala usiku, lakini alikuwa akinisoma mimi. Ya Allah, naomba msamehe mja huyu. Ndugu yangu katika imani, mama yako atakuombea msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baba yako atakuombea msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au katika ndugu zako kuna yeyote ambaye anaweza kukuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? La wallahi thumma wallahi, hakuna atakayeweza kumwombea mwenzake siku ya kiyama ile isipokuwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo atauombea ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa fanya haya mambo yawe ni akiba kwako wewe, yaje ya kuombea msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, tutambue ya kwamba huu mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala kunako na mwezi huu hajauleta mchezo mchezo. Allah kwenye na mwezi huu ametupa sisi tuweze kujichumia mathawabu kede kede. Elamu, tambueni anna thawabuhu, ya kwamba thawabu za yule mfungaji anayefunga kunako na mwezi wa Ramadhani la yatakayadu biadadin muayyana, thawabu hizo mja hapewi kwa idadi maalumu. Yani yule mfungaji ambaye anafunga mwezi wa Ramadhan, thawabu anazopewa hapewi kwa idadi ambayo ni maalumu, bali yuti saim ajrahu bighairi hisab, bali Allah subhanahu wa ta'ala. Anampa yule ambaye ni mfungaji, anampa malipo yake pasina na hesabu yoyote. Fa fi sahihaini an Abi Huraira, katika sahihi ya Bukhari na Muslim, hadithi ambayo inapokelewa na Abi Huraira, radha Allah zimwendee, qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni hadithi al-Qudus, kullu amali bin adam lahu illa as-sawm, kila amali anayefanya mwanadamu hiyo ni yake, ila isipokuwa funga, fa innahu li, hiyo funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo ninayelipa hiyo funga. Ndugu zangu katika imani, fi hadhihi hadith, katika hadithi hii.
Anna Allah ikhtassa li nafsihi sawm, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala funga ameifanya kuwa ni maalumu kunako na nafsi yake, min baini sairi al-a'mali, kuliko matendo mengine yoyote. Li'annahu sirrun baina al-'abdi wa rabbih, kwa sababu funga ni siri baina ya mja na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famin ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, shakara Allahu lahu hadha al-ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala akaipenda hii ikhlas, akaifurahia hii ikhlas. Wa tadhhiru faidatu hadhihi al-ikhtisas yawm al-qiyama, na faida ya hii kuwafunga Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ni maalumu malipo yake kunako na nafsi yake. Faida hii ya umaalumu wa funga itadhihiri vile vile siku ya Kiyama, kama kala Sufyanu bin Uyaina, kama alivyosema Sufyanu bin Uyaina, idha kana yaumul qiyama, inapokuwa siku ya Kiyama, yuhasibu Allahu abdahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamhesabu yule ambaye ni mja wake, wa yuaddi ma alayhi min almadhalim, na atarejesha katika yale ambayo alikuwa akiwadhulumu watu. Tunafahamu siku ya Kiyama, kama wewe ulikuwa unamdhulumu mwenzako, siku ya Kiyama kama umdhulumu laki, hauwezi kumlipa laki, bali wewe cha kumlipa yatachukuliwa mema yako, atapewa yule uliyomdhulumu. Mema yako yakiisha, atachukuliwa yale mabaya yake, utapewa wewe. Sasa siku ya Kiyama mja pale ambapo atakuwa anahesabiwa na pale atakapokuwa ni mwenye kurejesha yale aliyowadhulumu watu, atarejesha min sair amalihi, katika amali zake zote, mpaka abakiwe hana amal, hata idha lam yabqa illa sawm, mpaka asibakiwe na amali yoyote, asibakiwe na thawabu za matendo yoyote ila isipokuwa funga. Sasa angalia ndugu yangu katika imani, mamoja katika faida za funga, ili tuweze kufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hii funga hajaileta kwetu sisi bure bure. Yatahammalu Allahu anhu ma bakia, yani wewe si unadaiwa na dhulma, ushadhulumu watu, ushawalipa watu, mema yako yote yameisha. Sasa umebakiwa tu na mema ya funga. Yale mema yako ya funga hayatochukuliwa kumlipa yule ambaye umemdhulumu, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakulipia yale ambayo yatabaki kunako na dhulma zako. Allah subhanahu wa ta'ala hilo yeye atakulipia. Wa yadkhulu aljannata bisawm, na mtu ataingia peponi kwa funga yake. Allahu akbar! Hizi ni katika fadhila ambazo ni za funga. Ndugu yangu Muislamu, huu mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kuchezea, ni mwezi ambao kila Muislamu inatakiwa ajipambe na auvune vizuri, kwa sababu huu ni mwezi wa mavuno kwetu sisi. Huu ni mwezi wa mavuno, ni mwezi ambao malipo yake tunapewa bila idadi maalumu. Kila Muislamu akusudie kuvuna mwezi huu. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu wa umma, jemedari wetu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado nipo katika maudhu ambayo maudhui yangu nazungumzia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajauleta huu mwezi wa Ramadhan kwa ajili ya mchezo mchezo. Tukiangalia hadithi ambayo nimeanza nayo, ambayo hadithi hii nimemaliza nayo, ambayo ni hadithul Qudus. Tukiangalia moja ya faida nyingine, baada ya kuwa tushaona moja ya faida ambayo inapatikana kunako na mwezi wa Ramadhan, ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala kukuingiza katika pepo yake kwa funga yako. Moja katika faida nyingine, anna Allah qala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qala fi sawm, amesema kunako na funga, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo mlipaji wa funga. Fa adhafa aljazaa, kunako na nafsi yake tukufu. Ndugu yangu katika imani, kwa nini malipo haya tusiyakimbilie? Walakinana, lakini sisi tumekuwa ni wenye kubweteka. Muislamu unamkuta kijana anafunga vizuri mwanzo wa Ramadhani, Mpaka pale anapofungua. Lakini baada ya kufungua au mchana wa Ramadhan, unamkuta kijana yuko kwenye pool table, unamkuta kijana yuko anabeti, unamkuta kijana Ramadhani yake funga yake amefunga, lakini yeye kamari, yeye na nini, anautumia mwezi wa Ramadhani namna hii kana kwamba huu mwezi wa Ramadhani umekuja kwa ajili ya mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mshaamini, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, hakika ya pombe na kamari ambayo inaingia huko kubeti kunako na mwezi huu wa Ramadhani ambao watu wanamaliza vijana muda wao si kwa kusoma Qur'an, wanamaliza katika majumba ya beti, wengine wanamaliza katika kuangalia mambo ya shahawa, mambo ya matamanio. Mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema rijsun min amali shaitani, huo ni uchafu miongoni mwa matendo ya sheitani. Sasa ni nini lengo lake sheitani? Umefika mwezi wa Ramadhani, lakini wewe bado uko na kamari, bado uko na mambo ya kipuuzi. Innama yuridu shaitani, hakika anachokitaka sheitani hapo kwako ayuqia bainakum aladawata walbaghdha, aingize katika nyoyo zenu chuki na uadui, wayasuddakum an dhikrillah, na akuzuieni kunako na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa vijana wanafunga lakini hawaoni msikitini. Wako wapi? Katika majumba ya kamari. Wako wapi? Katika fulitebo mchana wa Ramadhani, wengine baada ya kufungua. Ndugu yangu katika imani, unaenda katika malengo ya sheitani, na sheitani lengo lake ni akuzuie wewe kumtaja Allah, wa yasuddukum, na vile vile akuzuie wewe kutokana na kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal antum muntahun, je, nyinyi hamkomi? Ndugu yangu katika imani, kama uko katika mwezi wa Ramadhani na wewe unafanya mambo haya, unaona mwezi wa Ramadhani umekuja kwako kana kwamba umekuja bure bure, basi kuanzia leo sema maneno ambayo walisema masahaba baada ya kusikia aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika masahaba alisema maneno haya, intahaina, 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 intahaina ya Rabb. Alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, tumekomeka, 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 tumekomeka. Na wewe ambao unaofanya huu mwezi wa Ramadhani kwa michezo, basi nao sema umekomeka kuanzia leo, na anza kuutumia huu mwezi wa Ramadhani kwa faida mbalimbali, ili uweze kujipatia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo malipo yale hayana hesabu maalum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ya arhamar rahimin. Aqimis salah.